Timu ya taifa ya wanawake ya England imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la dunia la wanawake baada ya kuifunga timu ya taifa ya Nigeria kwa penalti 4-2 baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 90 za mchezo huo. Licha ya kuwa na kiwango bora, timu ya taifa ya Nigeria ilishindwa kuliona lango la wapinzani, huku timu ya taifa ya England ikicheza pungufu baada ya mchezaji wao Lauren James kutolewa kadi nyekundu mnamo dakika 87 ya mchezo. Nigeria inakosa nafasi ya kuwa timu ya kwanza ya Kiafrika kushinda hatua ya mtoano katika kombe la dunia la wanawake, na England itakutana na mshindi kati ya Colombia au Jamaica robo fainali. Mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Bernard Kamungo anachezea klabu ya FC Dallas ya Marekani alfajiri ya leo ameandika rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza dhidi ya Lionel Messi na kufanikiwa kuifunga timu wanaochezea Lionel Messi. Mchezaji huyo amefunga goli moja katika mchezo uliohusisha timu yake FC Dallas dhidi ya Inter Miami, mchezo wa kombe la ligi la North and Central America League Cup uliomalizika kwa timu ya Messi Inter Miami kupata ushindi wa penalti 5-3 baada ya sare ya mabao 4-4 katika dakika 90 za mchezo huo. Bernard Kamungo alizaliwa Kasulu, Kigoma mwaka 2001 katika kambi ya wakimbizi ambapo baadaye alihamia nchini Marekani anapocheza soka la kulipwa mpaka hivi sasa. Na katika tetesi za soka barani Ulaya, klabu ya Saudi Arabia Al Ittihad iko tayari kuipa Liverpool euro milioni 60 kwa ajili ya kumsajili Mohamed Salah kutoka Liverpool, na wako tayari pia kumlipa mshambuliaji wa Misri mwenye umri wa miaka 31 mshahara wa euro milioni 180 kwa mkataba wa miaka miwili. Nayo klabu ya Barcelona imewasilisha ofa ya mkopo huko Manchester City kwa ajili ya wachezaji wawili wa Ureno, Joao Cancelo na Bernardo Silva, na wako tayari kununua moja kwa moja msimu ujao. Nikiripoti habari za michezo kimataifa, mimi ni Justin Daniel Mdao wa Mlimani TV.